Tabia ambazo haziwezi kubadilika kwa maombi. Haijalishi umefunga naye ndoa, huyo mtu akiwa na tabia hizi tano haziwezi kubadilika kwa maombi. Ni muhimu sana kuweza kujua kwamba tumepewa akili. Unapokuwa umepewa akili, basi unatakiwa kutumia akili, sio kwa kila kitu ambacho kinatumia akili wewe unaweka maombi. Kwa hiyo kuna tabia tano ambazo mtu akiwa nazo haziwezi kubadilika kwa maombi, na ndio maana ukifuatilia watu ambao wanatumia maombi kwa mtu ambaye ana tabia hizi huwa habadiliki, hali ambayo baadhi yao wamejikuta wakiuawa katika ndoa kwa sababu ya kushindwa kujua kwamba kuna tabia ambazo mtu akiwa nazo hawezi kubadilika kutokana na jinsi ambavyo ni tabia yake, yani ni huruka yake, sio kwa ajili ya maombi, kwa sababu neno maombi linatokana na mambo fulani ambayo unatakiwa kuweza kumwombea mtu, hususan mambo ya kiroho, lakini tabia hazihusiani na mambo ya kuomba. Kwa hiyo kuna tabia tano ambazo mtu kama atakuwa nazo, basi ni muhimu sana kujua kwamba haziwezi kubadilika, haijalishi kwa maombi. Tabia ya kwanza ni tabia ya mwanamke kupenda pesa kuliko utu wake. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke akiwa anapenda pesa, yani akiwa na tabia ya kupenda pesa kuliko utu wake, hii ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba hahitajiki maombi. Huyo ni mwanamke ambaye hawezi kubadilika, yani ni tabia yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni tabia ambayo mwanamke hata umwombee vipi aina hiyo hawezi kubadilika kutokana na hii tabia. Ni tabia ambayo amejijengea yeye mwenyewe, kwa hiyo hawezi kubadilika. Na pia tabia ya pili ni tabia ya mwanaume kupenda kuvua chupi za wanawake, yani kuvua wanawake chupi. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo haiwezi kubadilika, na ndio maana usishangae kuona wachungaji na wenyewe wanavua wanawake chupi, kuona mashehe na wanavua chupi wanawake. Hii ni kwa sababu maombi hayawezi kufanya kazi katika swala la tabia ya mwanaume kama ni mpenzi au ni mtu ambaye ana tabia ya kuvua chupi wanawake. Na pia tabia nyingine ya tatu ni tabia ya mwanamke kutumia uchi wake kwa ajili ya kupata jambo fulani, mfano kazi. Kuna wanawake ambao wana hii tabia kwamba akienda kuomba kazi, bosi anapomwambia nataka kigezo, yani lazima uwe na kigezo fulani, atatumia uchi wake kwa ajili ya yeye kupata kazi. Kuna wanawake wana hii tabia. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo haiwezi kuombewa ili mwanamke aweze kuiacha. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo haiwezi kubadilika kutokana na maombi. Na pia tabia ya nne ni tabia ya mwanamke kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Kuna wanawake ambao wana tabia hawawasikilizi waume zao, wao wanawasikiliza watumishi wa Mungu kwamba yeye kisa mtumishi wa Mungu amezungumza leo utalala na mume wako, basi yeye anamsikiliza, lakini mume wake hamsikilizi. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo haiwezi kubadilika kama mwanamke amejijengea hii tabia. Kwa hiyo haiwezi kubadilika kwa maombi. Yaani ni muhimu sana kujua hilo. Na pia tabia nyingine ni tabia ya mwanaume kutumia mabavu katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume akiwa na tabia ya kutumia mabavu katika ndoa, huwa kwa kawaida hawezi kubadilika hata kwa maombi, kwa sababu hii ni tabia ambayo yeye amejijengea yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizo ndizo tabia tano ambazo hazibadiliki kwa maombi. Badala yake ni mtu ambaye amejijengea mwenyewe tabia za kuishi hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba umepewa akili, tumia akili. Kuna vitu vya kuombea, kuna vitu ambavyo vinahitaji kutumia akili. Watu wengi ambao wanaishi katika misingi ya dini wameshindwa kutofautisha vitu vya kuomba na vitu ambavyo vinahitaji kutumia akili. Ukiona mtu anatumia sehemu ambayo inahitaji kutumia akili anaweka mambo ya Mungu, fahamu kabisa ana tatizo la ubongo, kwa sababu ni mtu ambaye pia hana akili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba umepewa akili ili uweze kujua kwamba kuna tabia.